Ndugu zangu katika imani, sasa hivi Uislamu umeharibika na umeharibiwa vya kutosha. Kila mmoja anautazama Uislamu kuwa ndio source, chanzo cha ugaidi duniani. Na unapozungumzia Uislamu kuwa chanzo cha ugaidi duniani, kwa maana yuwamzungumzia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ndio chanzo cha ugaidi duniani. Je, ni kweli? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa hana ubaguzi kwa watu waliokuwa anaishi nao. Alikuwa hana tofauti dhidi ya watu aliokuwa anaishi nao. Alikuwa anawatazama binadamu wote ni sawa. Alikuwa anawatazama binadamu wote wana haki chini yake yeye, na pia akiwa anawatazama binadamu wote wana haki mbele ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa yule tu mwenye kwenda kinyume na taratibu za Mwenyezi Mungu anabaki nayo mwenyewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya dawa yake anayoifanya, anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mawa'izat hasana, nenda kawalinganie watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, kawalinganie vizuri kwa mawaidha mazuri na hekima kubwa uitumie. Hakutumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuwalazimisha watu hata kwa maneno.